Sie tulifika hapa tulikimbia vita ya M23, balikuwa nagombana na wazalendo hivi. Tulitoka munyumba, vita ilianza busiku, tukalamuka, hakuna hata kitu tulibebaka, na kuko na watoto wenye tulishapoteza na tisa hii hatuya wapata hapa. Hakuna kwetu tulipokelewa, tuko mumakanisa, wengine wako mumasomo, make tuko hivi juu hakuna na chungu ya kupiga, hatuna kitu, tulikia njo mikono mitupu. Maake tunapashwa omba viongozi wakuu watusaidie nafasi ya kukua kwanza nyumba na chakula, na ingine watatuonea tu nyuma.
Tongo tulienda fikia, ilikuwa siku ya tano, tukasikia masasi naanza lia. Ile siku ya tano tukashinda mumanyumba na watoto. Siku ya sita magharibi saa 8 saa 9 nako kunaanza masasi, mabomba banatupia mumanyumba. Ile siku pakasema mbona vinakuwa hatari bo. Ile siku tukasema, bakasema tukimbilie wapi? Rushovu bako wanakimbia, Tongo Rushege bako wanakimbia, Kisangani kule yule bako wanakimbia. Niliamkia asubuhi bakasema, mama, mbone we hauna nguvu atakuua watoto yangu. Bakasema vile saa wewe wende, walikamata motare watoto wote wakabakia hivi. Niko na watoto mbili tu huku, wengine walishakosa njia. Huyu papa ndio mwenye alitupokea hapa, hatuna nafasi ya kulala, hatuna chakula. Na hii chakula ni mtu mwenye anaileta mkabakura, sasa nipatie mtoto.
Ya wapi?
Njoo hii. Kwa katoto ndio kwenye tuko nao.
Sasa niko na watoto munane, bagarso watatu wakubwa, watoto wadogo wadogo bakunyamba bakufaa nini? Jo kabisa. Sasa mimi nimeenda jikuta nafika hapa, mtu mwaka niongoza pale pale barabara bako napokea wakimbizi. Tumejikaza ufiki. Mimi kabisa na hapa kulala kwa masomo mimi habiniambia kitu, bora tu mtoto wangu nione gizi tu amesinzia, najua sitampoteza kesho. Juu ya watoto sana sana chakula, juu mtoto akakula kwa kulala haikuwa nguvu. Njala njo iko nguvu. Kwa hii sana mwenye iko kumaziba kwa nimemwacha siwe sai kama iko ae.